Kuna tofauti gani baina acidity ya tumbo na acidity ya moyo? Iko tofauti. Tofauti ya kwanza, hii acidity ni mara nyingi acid iko nyingi kwenye tumbo, aidha ikakutafuna we mwenyewe ama ikawa yapanda juu, kwa sababu tumbo likisaga chakula ile valve haifungi vizuri, kwa sababu ulichokula hakifai kupanda. Lakini kuna watu maradhi yao kinachozuia valve, kinachozuia chakula kiingie lakini kisitoke, iko loose. So mtu kama huyo chakula kikichanganyika, chakula chapanda. So mara nyingi ile acidity inaenda either na shibe ama na njaa. Sawa. Cha pili, mwenye acidity kama hiyo si hisia geni kwake. Hichi ni kitu ashakisikia kali zaidi, polepole zaidi. Na mara nyingi either ya njaa ni hajakula impita saa 9, 9:30 ya mumiza mpaka nipate kitu mimi nitatulia. Lakini acidity ya moyo ampata kitu na haijatulia bado. Sawa. Ya pili ni acid ambazo husiana na ulcer za tumbo. Kuna duodenum na tumbo. Tumbo ni acidity ambayo yazidi na shibe. Wallahi mimi nikila nikishiba sana mimi siwezi. Sasa hizo ni za tumbo na acidity. Za moyo zaendana na nguvu, chochote ambacho chahitaji nguvu, mwendo, mzigo, kubeba. Nikifanya hii acidity yazidi. Mimi nikitulia acidity yangu atulia. Hakuna acidity ya tumbo atulia na wewe kukaa. Alafu acidity yazidi nikipanda ngazi. Hakuna acidity. Acidity za tumbo zazidi na either chakula kichachu, kikali ama shibe, njaa. Lakini ukitembea, unketi, umpanda ngazi, umtulia, umbeba, untulia, haina uhusiano. Moyo mara nyingi huhusiana na kitu ambacho chahitaji nguvu. Untulia, inketi. Untembea, umpanda ngazi, acidity yako nzidi. Umbeba mzigo leo kutoka sokoni, acidity inkuzidi. Ukitulia njiani, yaacha. Hiyo takriban labda si acidity ya tumbo. Kwa upande wa heart attack, mtu yote anayekuja na acidity lazima afanywe ECG, kwa sababu kuna mabadiliko fulani yanayotokea kwenye ECG yahusiana na maradhi ya moyo. Na mtu wa tumbo acidity ya kawaida umfanya ECG leo, kesho, asubuhi, mchana, haina mabadiliko. Mtu wa moyo ambaye amepata heart attack ukimfanyia sahihi, alafu ambaye baada ya nusu saa ama saa moja ama saa matatu repeat tena, inabadilika. Kwa hivyo hiyo si acidity ya tumbo, itakuwa ni shida ya moyo. Sema tu hisia ya mwili itakuwa ni kama acidity, kwa sababu maumivu yote yanayotoka baina juu ya tumbo mpaka kwenye bega, njia yake ya kurudi kwenye bongo ni moja. Kwa hivyo saa nyingine wewe huwezi tofautisha ni shida ya tumbo ama ni shida ya moyo. Kwa mfano, pipe ya maji yatoka posta yaelekea polisi, ikikatika posta ama ikiziba ground kule polisi wote hawana maji. Sasa saa nyingine tofauti huwezi tofautisha kwa athari yake, ni lazima utafute kinachotokea. Sasa mtu anayekuja kama hivyo ataulizwa maswali, atapewa kipimo cha damu na ECG. Lao hivi vipimo vimebadilika, basi si acidity. Kama havijabadilika ni acidity na utapewa dawa acidity. Na ukishapewa dawa acidity, je, umeimprove? Yamaanisha kweli ni acidity. Umpa dawa acidity haja improve, yamaanisha nyuma yake labda kuna sababu zingine.